Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Leo ni Jumamosi ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wasaa sasa wa Clouds Habari. Nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Wakati Afrika ikiendelea kuomboleza kifo cha gwiji wa siasa barani Afrika, marehemu Robert Gabriel Mugabe, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamemuelezea baba huyo wa taifa la Zimbabwe kuwa alikuwa kiongozi wa aina yake. Aziz Kindamba amepita maeneo kadhaa katika jiji la Dar es Salaam na ametuandalia taarifa hii.
Afrika inaomboleza kifo cha mwanasiasa nguli barani Afrika, simba wa Afrika, mtoto wa Afrika, mwamba wa Afrika umeanguka. Haya yote yalikuwa ni majina yake. Huyu si mwingine bali ni rais wa zamani wa taifa la Zimbabwe, baba wa taifa hilo, hayati Robert Gabriel Mugabe, ambaye jana amefariki dunia pale nchini Singapore. Mataifa mbalimbali yanaendelea kuomboleza kifo cha mwanasiasa huyu nguli wa siasa za Afrika. Rais Robert Mugabe amekuwa maarufu sana barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, kwa sababu amekuwa ni rais aliyedumu kwa muda mrefu pengine kuliko marais wote barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hapa nchini Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli jana ametangaza siku tatu za maombolezo, maombolezo ya kumlilia mwanasiasa huyu nguli wa siasa za Afrika na dunia kwa ujumla. Bendera zinapepea nusu mlingoti, watu wanaendelea kuomboleza na kukumbuka mema mengi ambayo rais huyu wa zamani wa Zimbabwe ameweza kuyafanya. Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam ambao leo kwao imekuwa ni siku nzito, siku ya majonzi ya kumkumbuka shujaa huyu wa siasa za Afrika.
Mimi naitwa Ramadhani Moses Chirwa.
Mzee Ramadhani, unamfahamu kwa namna gani hayati rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe ambaye jana ameaga rasmi dunia pale nchini Singapore?
Kwanza nasikitishwa. Ninaposema nasikitishwa ni kwamba ni kiongozi alikuwa mwamba. Nikisema mwamba nisema kimataifa anajulikana.
Yako mengi mazuri aliyafanya kama kiongozi wa nchi, ikiwemo pamoja na swala lile la harakati alizozifanya za kujaribu kunyang'anya mashamba kutoka kwa wale wazungu ambao walikuwa wamejimilikisha mashamba makubwa kiasi kwamba wazawa wakawa wanakosa mahali pa kulima. Jambo lile alifanya kwa jitihada kubwa na hatimaye likafanikiwa.
Wakati wa uhai wake, marehemu Mugabe alikuwa na sifa nyingi katika taifa lake na bara zima la Afrika kwa ujumla. Katika mitandao ya kijamii napo sifa nyingi ziliibuka, nukuu nyingi zilimnukuu kauli zake mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa katika mikutano mbalimbali aliyokuwa akiifanya. Tujikumbushe kidogo sehemu tu ya hotuba zake wakati wa uhai wake.
Mwalimu is gone. Neto of Angola is gone. Machel of Mozambique is gone. Seretse Khama of Botswana is gone. They are the ones who formed the frontline states, which grew and transformed into SADC with two C's. SADC, which was a coordinating body at that time.
Marehemu Robert Gabriel Mugabe alizaliwa Februari 21 mwaka 1924 katika mji wa Kutama uliopo kusini mwa iliyokuwa Rhodesia ambayo kwa sasa inafahamika kama Zimbabwe. Marehemu Mugabe amewahi kuwa na wanawake wawili katika maisha yake, Sally Hayfron pamoja na Grace Marufu. Marehemu Mugabe amewahi kusoma vyuo vikuu mbalimbali ikiwemo chuo kikuu cha Fort Hare Chuo Kikuu cha South Africa, Chuo Kikuu cha London, lakini pia ni mbobezi katika masuala ya mahusiano ya kimataifa. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Amin, amin, amin. Hakika kila nafsi itaonja umauti. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka viongozi wakuu wa serikali kuvitumia vyombo vya habari katika kueleza mambo mbalimbali yanayofanyika ili wananchi waweze kutambua mwelekeo wa serikali yao. Khalid Jumanne kutoka Zanzibar ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Tamimu Adamu.
Ni nani asiyetambua mchango wa vyombo vya habari katika maendeleo ya dunia? Vyombo vya habari vimekuwa mbele kuhamasisha, kutangaza na kufikisha taarifa mbalimbali kwa wananchi. Hakika huu ni sawa na mhimili wa nne wa maendeleo katika serikali yoyote ile duniani. Hilo pekee linatosha kumfanya Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kutoridhishwa na baadhi ya tabia za viongozi wanaosita kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali kwa vyombo vya habari.
Muwe mstari wa mbele katika kutoa elimu na kupiga vita rushwa na mustakabali wa kutumia njia za rushwa. Mjiepushe sana kuandika habari kwa kumridhisha mtu mmoja au kikundi fulani cha watu. Ingawa habari hiyo itasema kweli mwelekeo wake, lakini msitie chumvi. Wanasema Waingereza, msi over exaggerate.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewataka wanahabari kutumia vyema kalamu zao.
Na jambo hili kufanyika kwake hapa, niwaambie tu waandishi kwamba tumepewa heshima kubwa na wenzetu, na tunapaswa heshima hii tuitunze na kuilinda. Na namna nzuri ya kuitunza na kuilinda ni kuchukua wasia wa Mheshimiwa Rais wa kuto kufanya kazi kwa mazoea katika tasnia ya habari.
Dkt. Shein ameyabainisha hayo mapema leo mjini Zanzibar wakati akifungua mkutano mkuu wa muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania UTPC, ambapo baadhi ya wakongwe wa tasnia ya habari wakawa na neno kwa wanahabari vijana na wale wanaochipukia.
Ingelikuwa wanajivunjia wao wenyewe heshima, sio jambo baya, lakini wanaitoa hadhi na kuipunguzia heshima fani ya taaluma ya habari.
Lazima wawabane hawa kwa maana kwamba ya kutoa habari zilizokuwa sahihi. Kwa nini? Hata kama wameitwa kwamba ni social media, lakini social yenyewe isiwe kutoa habari zilizokuwa sio sahihi, kutoa habari ambazo hazikufanyiwa utafiti na kutoa habari za uchonganishi.
Baadhi ya wanafunzi waliohitimu darasa la saba mwaka 1988 katika shule ya msingi Muhimbili iliyopo Upanga hapa jijini Dar es Salaam wamekabidhi maktaba walioitengeneza na kuiboresha shuleni hapo kupitia umoja wao waliotengeneza kupitia kikundi cha mtandao wa WhatsApp. Aziz Kindamba ameandaa taarifa hii inayosomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Miaka 31 iliyopita kundi la wanafunzi zaidi ya 400 walihitimu shule ya msingi Muhimbili iliyopo kata ya Upanga jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa wanafunzi hao alikuwepo marehemu Sara Kibonde, mke wa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM marehemu Ephraim Kibonde, wapumzike kwa amani. Baada ya kuhitimu, kila mmoja akatokomea kuendelea na maisha yake, ingawaje miaka kadhaa baadaye baadhi ya wanafunzi wakajitafuta mitandaoni na kuamua kuunda kikundi ambacho kwa sasa kinafanya kazi kubwa ya kusaidia jamii ikiwemo shule waliosoma. Hakika huu ni zaidi ya uzalendo.
Ni dhamira yetu kwamba kila wakati, walau kila baada ya mwaka mmoja au kila mwaka tukiweza, kulingana na hali ya uchumi, tufanye jambo kwa ajili ya shule yetu. Na jambo hilo tunalifanya kwa kushauriana na uongozi wa shule. Kwa hiyo miaka miwili iliyopita, mwaka mmoja tu baada ya kuanzisha grupu yetu, tulikuja shule tukakutana na mwalimu mkuu, tukamweleza sisi ni nani na tunataka kufanya nini, akafarijika sana. Na wakati ule akatuambia kwa sasa shida kubwa tulionayo ni staff room ya walimu.
Mapema hii leo kikundi hicho kimekabidhi msaada wa maktaba kwenye shule hiyo baada ya kuikarabati na kuiongezea ubora. Afisa elimu vifaa na takwimu kutoka manispaa ya Ilala Abila Mchina anasema huo ni mfano bora wa kuigwa.
Mnapokuwa kwenye sehemu za kazi, wahamasisheni wenzenu kurudi kwenye shule ambazo wao wamesoma waweze kuzisaidia.
Kwa sababu maendeleo yale hayatakiwi kuisubiria serikali peke yake.
Kwa upande wake, afisa elimu kata ya Upanga Magharibi Immaculate Ngure hakuwa na neno zaidi ya kukishukuru kikundi hicho kwa jambo hilo waliloamua kulifanyia katika shule waliosoma.
Kwa niaba ya walimu wenzangu, yani kila mmoja anatamani kuongea kitu leo kutokana na jinsi ambavyo tumefurahishwa na nie, kwa jinsi ambavyo mnatufuata, kwa jinsi ambavyo mnatusaidia. Mungu awabariki sana, aendelee kuwabariki pamoja na vizazi vyenu.
Huu ni mfano bora wa matumizi ya makundi ya mitandao hususan ya mtandao wa WhatsApp. Wewe mmiliki wa simu ya kisasa na mtumiaji wa mitandao, je, umeshawahi kujiuliza tangu ulipoanza kutumia mitandao hiyo umeifanyia nini jamii yako?
Kwa kweli wamefanya jambo zuri sana na makundi mengine ya WhatsApp kwa wale wahitimu wa shule mbalimbali. Itakuwa vizuri sana tukikutana pia na kusaidia shule ambazo tumepitia huko katika miaka iliyopita, pengine shule zikafanya vizuri zaidi kuliko hata hivi sasa ambapo zinafanya vizuri. Inawezekana ni kawaida kwa sababu pengine vitu vingine hawana. Mkikumbuka basi mambo yatakwenda vizuri. Wajumbe wa baraza la wafanya biashara wa mkoa wa Mtwara ambao ni wawakilishi wa serikali wametakiwa kutojisahau kiutendaji na kwamba wafanye kazi wakijua wao ni taasisi binafsi tarajiwa, kwani utumishi wa umma sio ajira ya kudumu. Juma Mohamed na taarifa kamili.
Waraka namba 1 wa Rais wa mwaka 2001 unaelekeza wazi kuanzishwa kwa mabaraza ya biashara nchini kuanzia ngazi ya taifa, mikoa mpaka wilaya na kutakiwa yawe endelevu kiutendaji. Utekelezaji wa waraka huo umepokelewa na mikoa mbalimbali, huku baadhi ikikabiliwa na changamoto katika uendeshaji wa mabaraza yake, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Mtwara ambao leo hii mkuu wa mkoa Gelasius Byakanwa amezindua baraza la tatu toka mwaka 2008 mkoa ulipozindua baraza lake la kwanza. Akitoa hotuba ya ufunguzi, mkuu huyo wa mkoa amewaonya wajumbe wa serikali katika mabaraza hayo kuacha kubweteka kiutendaji.
Kwa hiyo mkijichuni kuzisimamia hizi sheria, mkijua kwamba niye ni sekta binafsi tarajiwa, mimi naamini mnaweza kuleta mabadiliko makubwa sana, tena pengine kwa sheria ambazo tunazo pia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA mkoa wa Mtwara Saidi Swala akakiri kutofanya vizuri kwa mabaraza ya mkoa huo.
Utendaji wa mabaraza hayo ulibaki kuwa sio endelevu. Kwa hiyo ni mikoa 11 ndio ilikuwa imetajwa kuwa vinara wa uendeshaji bora wa mabaraza ya biashara, lakini mkoa wetu haukuwa miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa ikitekeleza maagizo ya serikali.
Mabaraza yaliyopita watendaji wa serikali walikuwa hawapo, lakini sasa hivi watendaji wa serikali ni wajumbe 20 na wafanyabiashara ni wajumbe 20. Kwa hiyo tumekuwa ni 50-50.
Wafanyabiashara tunakuwa na matumaini kwa sababu tunaamini kwamba kwa mchanganyiko huu kwamba taasisi za umma na taasisi za binafsi zinapokaa pamoja kujadili changamoto mbalimbali ambazo za wafanyabiashara wanaweza kuzipata ambazo hapo nyuma zilikuwa tunazipata lakini zinakuwa hazina majibu.
Uzinduzi wa baraza hilo umeambatana na kuongezewa nguvu kamati ya maandalizi ya maonesho ya uwekezaji na biashara na uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji mkoani Mtwara unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu.
Waziri wa Madini Doto Biteko ameongeza wigo wa uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wenye leseni zinazowaruhusu kuchimba katika mkoa mmoja kuanza kuchimba kikanda ili kuboresha utendaji kazi na kuongeza ufanisi katika sekta ya madini. Sharifa Mdeme ameandaa taarifa hii inayosomwa na Nurdin Kabwanga.
Mara kadhaa Wizara ya Madini imekuwa ikifanya jitihada za kuweka mazingira mazuri katika sekta ya utafutaji, uchimbaji na uuzaji wa madini. Ili kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wakubwa wa madini, Wizara ya Madini imekutana nao kwa lengo la kuwapa ufafanuzi juu ya sheria ya madini, huku waziri wa wizara hiyo Doto Biteko akatumia fursa hiyo kuwatangazia neema.
Tunataka tulete kwanza uhalali na urasmi kwenye channel. Tukishakujua uhalali na urasmi kwenye channel, sisi Wizara ya Madini hatuna tatizo hatukifanya nchi nzima. Lakini kwanza tujue wale wanaofanya biashara ni wale kweli waliokusudia kufanya biashara.
Waziri Biteko akaonya watendaji wa serikali kuwasumbua wafanyabiashara wanaopeleka madini sokoni.
Mfanyabiashara amenunua madini yake, amefika sokoni, sokoni kabisa, eti amekamatiwa sokoni. Hapana. Unamkamataje mtu ambaye yuko sokoni na madini?
Wewe umeshindwa kutafuta wanaotorosha huko pembeni, unakuja kuwinda kwenye soko? Hapana.
Mwenyekiti wa chama cha wauzaji madini TAMIDA, Sami Molel, akaeleza changamoto inayowakabili, huku mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini Dastan Kitandula amesema kamati imeridhishwa na kazi inayofanywa na wizara ambayo imepunguza malalamiko ya wachimbaji.
Wachimbaji wadogo wamehamasika kuleta madini kwenye masoko, dealers wamehamasika kwenda kwenye masoko kununua madini. Atanunuaje madini ambayo anajua anakaa naye zaidi ya siku 10 hajapata release order kwa sababu ya 1% sasa ambapo na huduma hatupati.
Ule ufanyaji biashara wetu holela sasa unaondoka kwa spidi kubwa. Nawapongeza sana, ni imani yangu kwamba tutaongeza kasi hiyo ili sekta hii iweze kuchangia inavyostahili katika uchumi wa nchi yetu.
Katika mkutano huo pia Waziri Biteko amewataka wauzaji wa madini kutoruhusu vitendo vya rushwa katika sekta hiyo.
Na leo hii katika Shabaha tuko hapa hapa jijini Dar es Salaam kwa mtoto Abraham Kumbukuru. Huyu ni mzaliwa wa Songea mwenye umri wa miaka 9 ambaye wakati huu yupo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kukumbwa na maradhi akiwa na umri wa miaka 3 na kupelekea kupooza mwili. Asia Matona yeye anakuja na taarifa kamili.
Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Abraham Kumburu.
Unajisikiaje sasa hivi?
Vizuri.
Maumivu hamna?
Eh.
Unatamani nini?
Na mimi nipone, wanisaidie na niende India. Na mimi nipone niende shule kama watoto wenzangu.
Unatamani kuwa mkubwa kama nani?
Kama dokta.
Dokta. Pole.
Asante.
Natamani na mimi nipone niende shule kama watoto wenzangu. Hii ndio kauli ambayo hata ukimwamsha usingizini Abraham atakujibu. Fortina Haule ni mama wa mtoto huyu ambaye anasema mwanaye alimzaa akiwa mzima wa afya, lakini mara baada ya kutimiza miaka 3 ndipo alipoanza kuugua kwa kuanza kusema mwiba umemchoma kwenye unyayo.
Ule mwiba tukawa tumeuangalia ukawa hauonekani. Baadaye tukampeleka siku ya pili tukampeleka hospitalini. Tulipofika kule wakampima ikaonekana hana tatizo. Baada pale wakatuambia mrudi. Tulivyorudi kuja nyumbani tukamwona anazidi kubadilika, tumbo linajaa, ubavu mmoja unaama unaenda upande mwingine, na tukamwona mgongo anajikunja, nundu linajitokeza mgongoni. Tukaenda Maguu. Tulipofika Maguu, hospitali ya Maguu, wakatuambia ngoja tupime tujue ni nini. Wakampima vipimo vingi tu, kansa, TB, ukimwi, wakapima malaria, akaonekana kwenye vingine hivi hamna, ana TB ya mifupa.
Licha ya kupatiwa matibabu ya TB kwa muda wa miezi 6, lakini hali yake ikawa sio nzuri, hivyo kupewa rufaa na kuja Muhimbili ambapo Wasamaria wema waliwachangia na kufika hospitalini hapo. Sasa tangu mmekuja hapa Muhimbili, madaktari wamesema labda anakabiliwa na tatizo gani?
Wao wakamwangalia wakasema ngoja tuwaite madaktari. Wakawaita madaktari wa Moi, wa mazoezi, wakafika kumwangalia wa mazoezi siku 2. Wakasema haya tutaendelea kuja. Wale wakaenda, tumekaa hawakuonekana tena. Basi wakatuambia nani, ngoja tuwaite wa Moi. Wa Moi wakaja wakaangalia, wakasema sawa tutajadiliana. Kwa hiyo kama wiki 2 hivi walivyojadiliana, akaja akasema nimejadiliana na wenzangu, huyo mtoto hatuwezi tukamunga hivi vidonda kwa sababu vidonda havijapona, tunaweza tukaingiza nani mifupa ndani wakati kuna bakteria, kwa hiyo vidonda vitakuwa vinasumbua.
Na hili ndio ombi la Baba Abraham kwa Watanzania.
Ombi langu kubwa kwa Watanzania ni kuomba msaada wa hali na mali kutoka kwa watu binafsi, wadau, mashirika, taasisi, kampuni na viongozi wa serikali ili tuweze kuendeleza matibabu zaidi kwa huyu mtoto. Lengo letu tungetamani siku moja tuone huyu mtoto wetu anatembea. Tunawaomba wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali watuunge mkono katika jaribu letu zito.
Ni takribani miaka 7 mfululizo sasa tangu waanze kuuguza na tayari wamesharuhusiwa hospitali ili wasubirie vidonda vinavyomkabili vipone ndio wafanyiwe upasuaji. Lakini hata nauli ya kurudi mkoani Ruvuma tu ni kazi, kutokana na baba na mama yake kuwa hapa jijini kwa ajili ya kumtibia mtoto wao huku wakiwa hawana kazi yoyote. Unaweza kuwa sehemu ya faraja kwa familia hii kupitia namba 07548397.
41 au 0753 508610.
Haya, pole sana mtoto Abraham. Tunaamini Mungu yuko pamoja nawe na tunakuombea upate nafuu ya haraka. Na kwa wewe mtazamaji wa Clouds TV ambaye una nia ya kuweza kuwasaidia wazazi wake wapate nauli ya kurejea Songea na hata pesa ya matibabu pia, nambari ni hiyo hapo ambayo inaonekana kwenye luninga yako. Taarifa hii inahitimisha Habari Tanzania, na sasa hebu tuangalie jicho lake Mwewe limeona nini.
Ndugu zangu, unazoziona hapa ni sehemu za kutupia takataka katika soko la Manzese A na Manzese B hapa katika manispaa ya Songea. Ukiwa kwa mbali unaweza kusema eneo hili ni dampo la kutupia takataka, lakini la hasha. Hapa ni eneo la soko ambalo linategemewa na wakazi wengi wa manispaa ya Songea. Mwewe hashangai taka hizi kwa nini ziko hapa, kwani imekuwa kawaida katika masoko mengi uchafu kurundikana bila wahusika kuchukua hatua yoyote. Kinachomshangaza Mwewe ni kitendo cha nyie wafanyabiashara kupenda kufanya biashara karibu na eneo ambalo lina taka ambazo wakati mwingine zinatoa uvundo. Ndio Mwewe anawauliza, mnapependea nini hasa? Ama harufu ya taka hadi mnajisogeza karibu na takataka? Au ndo kusema ukifanyia biashara pembezoni mwa taka, biashara ndo inatembea sana? Ndugu zangu, hebu shuhudieni hili. Yaani wauza mahindi wako hapa, wauza nyanya wako hapa, wauza mboga mboga na viungo vingine wote wanapatikana hapa. Mwewe anawauliza, mnazipendea nini taka? Kwa nini nyie hamui chanzo cha eneo hili kuwa safi? Au hamjui kwamba maendeleo yenu yataletwa na nyie wenyewe eh? Mbali na hilo, Mwewe anawaomba akina mama hawa wawe mabalozi wa kupinga uchafu, kwani vimelea vya uchafu vitakavyotokana na takataka hizi watavibeba hadi majumbani kwao na kisha kueneza magonjwa ya mlipuko huko makwao. Sasa sijui nao wanakwama wapi, mi si wasomi kabisa hawa. Kutoka soko la Manzese A na Manzese B hapa katika manispaa ya Songea, Mwewe amekuonesha, alafu huyo
Baada ya jicho hilo la Mwewe, tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Endelea.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.